Agano la utumwa. Yaani maana yake ni nini? Maana yake kuna wachawi fulani kwenye familia, ndani ya familia, ama wachawi ndani ya ukoo, ama wachawi ndani ya taifa. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Wametengeneza mambo yao, halafu wamesema familia hii itatembea ndani ya agano la aina 1, 2, 3. Ukoo huu utatembea ndani ya agano la damu 1, 2, 3.
Amen.
Nchi hii itatembea ndani ya agano 1, 2, 3. Sema amen.
Amen.
Ni kafara kamili imetengenezwa, halafu wanadamu wenye uhai wamewekwa ndani ya ile damu. Msaada unapotaka kutokea, sema amen, tayari ile damu inapush, inasema yule hatakiwi kupewa msaada, yule hatakiwi kuolewa, yule hatakiwi kuinuka kabisa.
Amen.
Kuna damu inakataa kwamba hata kama ungekutana na pasta mwenye msaada, lakini ile damu ya ukoo ambayo umewekwa ndani yake inakataa, inakataa. Ninapojaribu mimi Apostle Kapanga, mtu wa neema, nipitishe neema ndani yako, unashangaa vikwazo vinainuka
Amina.
na unaviona kabisa vinainuka. Kwa nini vinainuka? Piga kelele, sema damu ya agano inakataa. Kwa nini? Kwa sababu ile damu namna ilivyomwagwa, namna ilivyowaweka wanafamilia, kwamba wanafamilia watatembea ndani ya sheria 1, 2, 3. Na kama ni mauti, kuna damu wako ndani ya damu. Na kama ni roho za maposa, kuna damu wako ndani ya damu ya roho za maposa. Haujawahi kuona kuna familia, hata kama angezaliwaje mtu, hauwezi kukosa mtu aliyechanganyikiwa. Hauwezi.
Amina.
Sema amen. Ile damu ya makafara ambayo ama vizazi vilivyopita vilitengeneza kwamba familia hii iwe ya aina hii, kijiji hiki kiwe cha aina hii, wilaya hii iwe ya aina hii. Hebu nikwambie jambo moja, nikuonyeshe vizuri. Pale Mkuyuni kuna mti unaitwa mkuyu. Sema amen.
Amina.
Ule mti unaitwa mkuyu. Ule mti hata watu wa barabara walipotaka kupitisha barabara waliuheshimu, wakauacha pale.
Amina.
Upo Mkuyuni, panaitwa Mkuyuni. Bahati mbaya ule mti ukaja ukaanguka wenyewe.
Amina.
Na wachokonoa wachawi wa familia yenu kwa jina la Yesu. Pamoja na ule mti umeanguka wenyewe, lakini ukaheshimika. Ili uondolewe pale, ni wazee maalumu watoe ruksa, ni kikao maalumu kitoe ruksa. Akili zako zinawaza, jamani, sili mti tu, sili mti tu, ndugu zangu, sili mti tu. Unajua mimi niliwahi kuvunja mti la baba yangu, lilikuwa linaheshimika hivyo. Nikamwambia dada yangu, beba sululu, leo tunamzungukia mzee kama ilivyo. Tunajua chini ya mti pale huwaga anaweka tuungaunga, halafu anachinja kakuku, tule tudamu pale anamwagia pale, halafu nyama inaliwa. Nikamwambia dada, hiyo haiwezekani, lazima huu mti una jambo huu. Inawezekana huu mti unaamua maisha ya watu, na damu yake ya agano ndiyo hiyo inamwagwa pale, damu ya kuku. Ukienda kule porini sasa, wameweka miti mingi kweli kweli. Mnisikilize vizuri, najua mnanisikiliza.
Amina.
Wameweka miti mingi, yote ile mti lazima ule mti ulambe damu, lazima ule mti ulambe nini? Damu. Ukienda makaburini, unaenda pale kwenye kichwa cha babu yangu Mnyihanga sasa, na penyewe unakuta pale lazima damu imwagwe. Nakwambia mambo ambayo kwetu yapo, na hakuna uharibifu pasipo hicho. Familia yote wakiwa ina hali ya aina fulani, maana yake ile familia iko ndani ya agano, na agano lake ni damu. Kwa hiyo wanafamilia wote wanawekwa ndani ya damu. Sikiliza kilichokuwa kinatokea. Baba yangu yeye Anakula vitoto yenye umri wa miaka kuanzia mimba hadi siku 3 za kuzaliwa. Alisema makafara ya damu ya agano katika utumwa. Huyo mama amepoteza mimba mbili. Bila shaka sikwambii kwamba ni wachawi wa nje. Mchawi alikuwa ni baba yangu mzazi. Unanielewa vizuri? Kaka yangu Sadiki akalamba na yenyewe. Wakati huo sekta ya baba yangu mkubwa yenyewe inadili na watoto wanene. Yenyewe ni watoto wanene wanene. Yaani madamu uwe mnene. Yaani mwenye supu. Kama hauna supu haufai. Naamuru moto wake kwenu kwa jina la Yesu. Naamuru moto wake kwenu kwa jina la Yesu. Yeye analenga wenye supu. Unayeniona hapa nimepoteza kaka zangu wa kutosha. Hadi kwenye kizazi cha injili yangu kamili. Ndiyo injili iliyokomesha ule uharibifu. Kwa kujua siri za mbinguni. Sema amen. Kwa hiyo watu tuliendelea kupotea. Watu tuliendelea kufilisika. Watu tuliendelea kukaa kwenye utumwa. Sheria nyingine iliyokuwa inanishangaza kwa baba yangu, kila mtoto wa kiume lazima azalishe nje. Yaani hiyo hukwepi. Kila mtoto wa nini lazima awe na mtoto nje.
Ni agano na lenyewe.
Kwa hiyo tukiwa ndani ya damu ya agano, makafara ya kishetani yanatuongoza umaskini, yanatuongoza roho ya kifo. Bwana asifiwe. Yanatuongoza kwenye mufilisi, lakini yanatuongoza kwenye aibu. Nampenda Yesu aliye na damu yake ya utukufu katika jina la Yesu. Sikiliza kwa makini. Matukio yote yaliambatana ndani ya familia. Hapakuwa na uwezekano ukiharibikiwa mjini Dar es Salaam ukapiga simu kijijini, anakwambia rudi nyumbani. Anakwambia rudi nyumbani. Baba anakuita nyumbani. Mama anakuita nyumbani. Kuna nini? Ukienda anakwambia inabidi uongee na wazee. Ongea na wazee. Nisaidie kusema amen. Wazee wanakwambia hii mikosi na balaa ambayo iko huko unaipata huko mjini, unatakiwa ukatambike. Resi namba 1, nunua debe moja ya pombe. Namba 2, nunua jogoo mweusi ama jogoo mweupe. Unawaza kuna kuku mweusi na mweupe, uliwahi kuona wapi?
Manyoya ndo meusi baba.
Sema amen.
Amen.
Halafu nakwambia wazee watakuongoza kwenda ukaongea na ule mzimu wa kwenu kwamba babu yako ana kitu na kidai,
Amina.
babu yako kuna kitu na kidai.
Amen.
Kila anayekudai wewe apigwe kwa jina la Yesu. Kila anayedai watoto wako apigwe kwa jina la Yesu. Kila anayedai ndoa yako apigwe kwa jina la Yesu. Na yafumua makaburi yote, nafumua vijiji vyote. Nasema damu ya Yesu lazima itembee. Damu ya Yesu lazima iatamie watu. Damu ya Yesu lazima iatamie nchi. Yeyote anayedaiwa kibiashara, kiuchumi, nasema fire! Nasema fire! Lazima tukatae. Lazima tukatae. Anakwambia watu babu yako anadai. Unawaza huyo babu yangu mbona sijamuona? Anadai kitu gani sasa?
Fanya ya kwao kwamba watoto wa Mama Paulo ni 1 2 3. Mama Paulo analindima na maombi rikara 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 rabababa rabababa. Ile damu inakwambia wewe uko ndani, unaenda wapi?
Amen.
Hata kuonekana uonekani. Damu inakwambia wewe uko ndani. Nani asiyependa maisha ya furaha hapa? Sema amen. Lakini kwa nini mbadala wake umekuwa machozi? Sababu ni hii damu, kwamba uko ndani ya damu. Kwa nini watoto wako hawakusikii? Watakusikiaje wako ndani ya damu? Kwa nini afya yako haikusikii? Itakusikiaje iko ndani ya damu? Kwa nini hali ya hewa ya maisha haikusikii? Itakusikiaje iko ndani ya damu? Hivi unafikiri wewe umepata neema ya kuja hapa, alafu mchungaji Kapanga anakuambia siri ya ushindi, hakikisha kila Jumapili unakuja na mtu. Yaani uje na mtu ili ushitakiwe vizuri, uje na mtu akuue. Kwa wao wanazuia, ile damu inazuia. Unapowaza nimpigie shangazi nimuamrishe aje kanisani, damu inakwambia umwamrishe ili iweje? Ili iweje? Yaani tumeshakukosa wewe, umeenda kwa Kapanga, bado nataka uchukue na wengine. Yule rafiki yangu, yule jirani yangu, nataka niende naye kanisani. Damu inakwambia hivi, uende nao ili iweje? Wote tunafahamu kuwa damu inaongea, si ndio? Si tunafahamu kuwa damu inaongea, si ndio? Mungu akasikia damu inamlilia kutokea katika ardhi, kwamba Kaini amemwaga damu katika ardhi, halafu damu inaanza kuongea. Kwa hiyo unapojaribu kufanya lile jambo, damu inakataa, inakwambia wewe, kwenu tulishaweka machozi. Kwa hiyo endelea kusafiri ndani ya machozi, endelea kusafiri ndani ya umaskini. Wewe kwenu tulishaweka watoto wote wa kwanza hamna kufanikiwa, wote lazima wawe matoyo. Unawaza mtoto wa kwanza kama sio kufa kashakuwa toyo, haeleweki, hajulikani nini. Ile damu inadai, ile kafara inakataa, wale mashetani wanaosimamia wanakataa. Eti uolewe na tajiri, uolewe na tajiri, una akili? Aliyekwambia kwetu wanaolewaga na matajiri nani? Damu ya kijiji inakataa kwamba tabia ya kijiji hiki wanawake wote lazima wajiuze. Unasikia kwenye mji ule kesi ya ndoa, nini amefumaniwa? Unageuka kushoto, kesi ya ndoa, nini amefumaniwa? Unaangalia magharibi, nini anatembea na rafiki yake. Unawaza hiki ni kitu gani? Pako mahali pengine kijiji kizima watu wanaamini uganga, wanaamini maramuli. Ukisikia kidogo tu kila nyumba imezindikwa. Na amua kufumua yale mazindiko kwa jina la Yesu. Na amua kufumua yale mazindiko kwa jina la Yesu. Kuna watu wanasema amina hapa. Na amua kufumua yale mazindiko kwa jina la Yesu. Mazindiko yaliyo Mwanza, sema fumuka. Kigoma fumuka. Arusha fumuka. Mbeya fumuka. Na nchi sema fumuka. Wametengeneza. Kwa hiyo unashangaa kila eneo lina tabia yake. Sema amen. Walikuwa wananishangaza Wahaya fulani fulani kule Bukoba. Yaani staili anayoacha mke, anaacha mke kisheria. Anaacha mke kinini? Sheria sio ya nchi, sheria ya rohoni. Anakwambia kuanzia leo mimi na wewe basi. Nimefuatilia karibia wanaume 7. Wote wana lugha hizo hizo. Kuanzia mimi na wewe leo basi. Na ukiniitishia kikao sisemi lolote au siji.
Ukiniitishia kikao ukweli siji, na nikija sisemi lolote. Kima ya kipepo kabisa hii.
Amina na wenyewe baba. Amina.
Wao unaweza kuongea hii tabia gani? Watu wamecheza, watu wamesherekea. Hili ni agano lipi? Ni kafara gani iko ndani ya ardhi?
Kiburi. Amina.
Kwa nawafuatilia marafiki zangu hapa jiji la Mwanza,
Amen. Amina.
yaani ule uwezo wa kutunza hata ndoa hawana, kwamba walinde mume, walinde, yani unajua ule wivu, unanielewa eh? Mwanamke ni kinga, yani ni kinga. Hebu sema ni kinga. Yaani kuna mambo ukubali ukatae, lazima uyazingatie kama mwanamke. Achana yule mwanamke anaacha tu mume wake ameshaenda, ameacha mume ameshaenda, anasikia taarifa hizi anakuambia wewe zurura unavyojua kuzurura, lakini wewe ni wangu tu, utapata maukimwi. Endelea na hiyo tabia yako. Na hiyo tabia ipo na kule Kigoma ipo. Hatuna uwezo wa kulinda. Kama mwanamke lazima uwe jabali, lakini unawaza hiki kinachoendelea kimetegeshwa na kitu gani?
Damu. Amina baba.
Kwa nini mtu asiwe na wivu na mali yake? Mimi nawaambiaga siku zote, mtu yeyote ajitokeza acheze na wewe, acheze na wewe, halafu nisikie uone kitakachotokea.
Amina, amina, amina.
Nina wivu kama Yesu alivyo na wivu na watu wake.
Amen. Amen, amen, amen.
Nilimwambia kijana mmoja, cheza kwingine. Kama uliwatukana kanisa hili, uliwatukana mabinti wa kanisa hili, yani sahau, nikikubaini na kulipua vibaya, na nitahakikisha umetembea uchi.
Amina.
Usicheze na kanisa la Bwana.
Amina.
Lazima uwe na wivu na eneo lako, uwe na wivu na maisha yako, uwe na wivu na ndoa yako.
Amen.
Tunaruhusu shetani anaiba kisemi kizembe.
Amina, amina, amina.
Haya makafara yamekamata.
Amen.
Kwa hiyo unakuta hawa watu hawana uamsho,
Amina. Amen.
hawana uamsho,
Amen, amen.
ni watu wa kuchukuliwa, lakini unawaza ni hali ya kawaida. Damu inanena katika ardhi.
Amina.
Kwenye hiyo ardhi kuna damu gani?
Amina.
Kanda ya kusini ukimwi unaongoza.
Ndio.
Zamani tulikuwa tunajuaga ni Bukoba, lakini ni kanda ya kusini kule kwetu.
Amina. Amina baba.
Ukifanya utafiti ni gani, wanakwambia baridi.
Ndio.
Hebu niambie, baridi, pepo liko ndani ya baridi.
Amina, amina. Amen.
Kwa dereva lori kwenye mkoa tu wa Iringa analala karibia mara tatu au mara mbili. Kila kituo ana mchumba, anaweka ukimwi wake aliyotoa Dar es Salaam.
Amina.
Magonjwa yanazidi kuambukizana. Mwisho wa siku unaingia kwenye ile kanda, jichanganye uone kimeumana.
Amina.
Lazima uingie tu kwenye dozi, umejikoroga.
Amina. Damu.
Lakini kimsingi kuna damu ina rotate, kuna damu ina control ambayo lazima tuikatalie kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Tuiambie hakuna kuzungumza uharibifu kwa jina la Yesu. Lazima tuiambie.
Amina. Amen.
Bwana asifiwe. Unaweza kuna kasana na maombi, unatafuta utakatifu, kwamba utakatifu uingie ndani kwako, hauingii.
Damu ya agano
Kuna damu, yani uko ndani ya damu. Hebu sema uko ndani ya damu.
iko ndani ya damu.
Sijui nitoe mifano gani. Hebu njoni hapa. Uko ndani ya damu.
Niko ndani ya damu.
Uko ndani ya nini? Njoni hapa. Uko ndani ya damu. Na wewe njoo. Uko ndani ya damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie vizuri sana. Simama hapa katikati. Alafu nyinyi mzunguke mshikane mikono. Shikane mikono. Mshikane mikono. Tanueni kidogo niwaone. Au ongezeke mtu mwingine watatu. Njoo mtu mwingine haraka haraka. Haraka haraka. Halafu njoo na muombaji mmoja. Njoo na muombaji, shika hivi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu katika nchi hii anasafiri. Hebu sema anasafiri huyu. Kwenye ndoa anasafiri. Kwenye uchumi anasafiri. Kwenye kipawa anasafiri. Kwenye serikali anasafiri. Kwenye eneo lolote Mungu ameweka wajibu wa kuongezeka.
Amina.
Okay, amemwacha shetani, amemjua Mungu. Ndani ya kumjua Mungu kuna vita vinaitwa vita vya damu. Sitaki kuongea leo. Sema amen. Ili vita vya damu sasa, hawa waliomzunguka hawa ndio damu yenyewe imemzunguka. Njoo mwombaji.
Kimbia haraka bana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa huyu ni muombaji, ni pasta, anataka kumuokoa huyu, na huyu naye yuko hapa anapambana. Hivi naongea na wewe hapo kwa jina la Yesu. Wewe unapambana, lakini wewe unayepambana kuna damu imekuzunguka. Hii damu ama ya kijiji ama ya ukoo ama ya familia imemzunguka huyo. Huyu atembee anavyotembea, akija huku anakutana na utumwa. Anasema nibadilishe mfumo niolewe kwa mwanaume mwingine, anaondoka sha, anakutana na utumwa. Kinachozuia ni ile damu ambayo nabii hajawahi kuiona na wala mtume hajawahi kuona. Anasema wabongo ni wasumbufu sana, nikaolewe na wazungu ambao hawajui hata kuoga. Anageukia kwa wazungu, anakwenda pa damu inazuia. Anasema damu inazuia, sema damu inazuia. Anasema niende kwenye maombi, anaenda kwenye maombi. Sema amina. Pamoja anakuja kukutana na pasta. Sema amen, sema amina. Lakini yuko ndani ya nini? Unaona hili gap hapa? Unaliona hili? Hili linazuia. Pamoja yuko na pasta, pamoja yuko na nabii, anasikia, anaelewa, anakwenda kanisani, lakini hawezi kupokea habari ya uponyaji kwake. Never. Nimeongea Kizungu au Kisukuma? Yaani kwake sahau, hataona. Utasikia tu mtoto wa kina Musa amepona kifafa, lakini kwako hutaona. Kwa nini hauoni kwako? Ndio uko na pasta. Pasta anaongea na wewe, ameweka mkono juu yako, anasema funguka. Pamoja anafunguka, kuna damu. Anaporudi nyumbani, damu imezuia. Anapotaka aende huko, damu imezuia. Pasta anaona hapana, nifunge na kuomba mimi kama mimi. Anafunga na kuomba chumbani kwake, anaanza kumwombea Kisabela, anaomba, ananena kwa lugha, anapambana, anapambana, anamwita mwanangu, njoo, njoo na sadaka ya kiagano. Nimefunga, Mungu amenifunulia 1 2 3. Tafunuliwa sana. Anakuja na sadaka, anakutana na pasta aliyefunga na kuomba, lakini anatoa sadaka. Pamoja na kutoa sadaka, angalia mikono inavyomkatalia. Sema nguvu ya damu. Sasa hii tunaita damu ya utumwa ambayo imetanda kila kona, inaitwa damu ya mateso, inaitwa damu ya taabu, ambayo ninazungumza leo jioni ya leo kwamba Mungu asikie maombi yako, atume malaika watakao kutetea mwanangu, atume malaika watakao tetea ndoa yako, atume malaika watakao tetea nyumba yako. Ile mauti ya familia iondolewe, ile mauti ya kazi iondolewe. Na kama kuna mwanadamu na uzima aseme amina mara tatu. Sasa sema amen. Hadi ufunuo wa Mungu ushuke kama hivi unavyoshuka. Ufunuo wa Mungu ushuke kama hivi unavyoshuka, halafu uje kushughulika na hii kitu. Ushughulike na nini? Na huu mzunguko. Huu mzunguko ushughulike naye kuanzia kwenye familia, aende kwenye ukoo, aende kwenye kijiji, aende kwenye wilaya, aende kwenye ukoo, aende kwenye kabila, aende kwenye udongo, aende kwenye nchi. Mwisho wa siku utashangaa huyo anaanza kustawi, anapenya, anakimbia, anarukaruka kama ndama zizini. Tunasema nini? Jua la haki limezuka. Haujanielewa bado. Tunasema nini? Jua la haki limezuka. Haujanielewa bado. Tunasema nini? Uvuli wa shetani umeondolewa na jua la haki limezuka. Nasema lizuke kwenye ndoa, lizuke kwenye kazi, lizuke kwenye biashara. Haujanielewa bado. Tunasema hivi, hivi unavyonisikiliza, hadi kufika siku ya 21 lazima nyumba yako irukeruke kama ndama zizini, maisha yako yarukeruke kama ndama zizini. Kwa sababu gani? Umepasua vita vya damu.
Hatupati upenyo bila kazi hii. Hatupati ndoa za maana bila kazi hii. Hatuwapati wanaume walio sahihi bila kazi hii. Hatupati uchumi uliostawi bila kazi hii. Hatutaweza kubadilisha matumbo yetu bila kazi hii. Lazima tudili na kunyamazisha. Kwanza tuingie ndani ya damu ya mwanakondoo, tupenye ndani ya damu ya mwanakondoo. Sema amen. Sasa nisikilize nikwambie, nikiwa namaliza kwenye hilo eneo, maana yake ni nini? Unaweza kuwa upo ndani ya msaada, yaani kuna msaada unakutana nao, ule msaada kila unapokuja hauwezi kukufikia.
Amina.
Sema amen. Kama ni mume anakuja hata kufikia, na akikufikia atazuiliwa, hawezi kuingia kwako.
Amina.
Kwa utajiuliza, ndio yale maswali kwamba mbona mimi ni wa kuchumbiwa tu,
Amina.
mbona mimi hata kuitwa siitwi, mbona mimi uchumba wangu haufiki mwisho, mbona mimi maelewano yangu mimi na mume wangu hayafiki mwisho.
Amen. Amina.
Jamani, ina maana mimi Mungu haunioni kweli?
Amina.
Umeniumbia tu niwe mwanamke wa kuzalia nyumbani? Piga kelele, sema kila damu itavunjika na mimi lazima nipenye kupitia jina na kwa damu na kwa damu na kwa damu na kwa damu. Uzao wako ufunguliwe kwa jina la Yesu. Hiyo ndio nguvu ya damu.
Amina.
Hiyo ndio nguvu ya nini? Sasa hii inaitwa ni aina ya kwanza ya damu kama kafara ya utumwa.
Amina.
Ni damu kama kafara ya utumwa. Kuna vizazi watu ni wasomi, lakini faida ya elimu zao hakuna.
Amina.
Wengine wamefishwa wakiwa bado wadogo, wengine wameharibiwa elimu wakiwa tayari wakubwa wako kazini.
Amina.
Kuna vizazi watu wamelogwa akili, ni wafanyakazi na mishahara mikubwa, lakini hawakumbuki kujenga.
Amina Baba.
Kuna watu wamelogwa akili sababu ya damu.
Amina, amina.
Bwana asifiwe. Ana uwezo wa kufundisha watu, hana uwezo wa kufundisha ndoa yake.
Amina, amina. Amen.
Nakwambia, habari ya watu wengine hajambo, habari ya kushauri ndoa zingine hajambo, habari ya kwambia mimi Bwana haya nimeyapitia sana na yaelewa sana, najua kuangalia, hajambo. Uliza ya kwako vipi? Damu.
Amina Baba.
Faida tu kufaidisha wenzako.
Amen.
Naongea na wewe hapa.
Amina.
Ushinde na ulegee kufaidisha wenzako. Tuone faida kwako kwa jina la Yesu. Kama mnamtafuta Mungu atokee kwako kwa jina la Yesu. Huwezi kuwa maarufu kujenga nyumba ya mwingine na shida kujenga nyumba yako. Najenga nyumba ya mtu mwingine, pakwako bado panapelea.
Amen.
Unajifanya hodari kwa watu wengine, lakini kwenye eneo lako hakujafunguliwa.
Amina Baba.
Nini kimekuficha kwako?
Amina.
Kwa nini sura ya eneo lako inakuwa mbaya, halafu sura za wengine umezisababisha zimekuwa nzuri?
Amina, amina.
Natembea na Mungu gani?
Amina.
Damu inaweza kukupa sheria hiyo,
Amina.
wepesi wa kufanya vitu vya watu wengine vikainuka. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kuona mtu ni mcheshi sana kwa watu, kwa mambo ya wengine, lakini muulize kwako wewe ni mcheshi.
Amina Baba. Amen.
Mama alifundisha somo moja pale zuri sana, na bila shaka mpatie vipindi tena ahubiri, ana kitu cha kimungu kikubwa sana.
Amina. Amen. Amen.
Ujumbe unaongea aliusema, sema amen, kwamba damu inakwambia uwe na uwezo kuwahendo wengine, usiwe na uwezo kuhendo mambo yako. Namsikia mtu anaelewana na watu wa nje, lakini watu wake wa ndani hakuna.
Amina Baba. Amina.
Hakuna. Watu wake wa ndani hakuna. Yamekaa mabifu tu. Akiingia mgeni hapa, karibu sana, Yaani nakwambia hivi, ngoja nikuletee maji na kigoda, nakwambia nikufutie vizuri. Yaani anakaribishwa mgeni kama mbinguni, lakini angalia yeye na mwenzake aliye naye karibu kila siku.
Ndio Baba. Amina. Amina Baba.
Yashinde ya kwako kwa jina la Yesu Kristo. Itakuwa ni rahisi kuleta upendo kwa jina la Yesu Kristo. Na hiyo sheria naipasua na ninaivunja kwa jina la Yesu. Lazima tupigane vita vya kueleweka kwenye muujiza wako, vya kueleweka kwenye wito wako, vya kueleweka kwenye familia yako, vya kueleweka kwenye ndoa yako, vya kueleweka kwenye nyumba yako.
Ndani ya damu. Amina.
Hizi ni vice versa tunaziishi.
Amina.
Damu imetuzunguka.
Ndio.
Damu imefanya nini?
Imetuzunguka.
Kwa nini uonekanike mzuri nje, usionekanike mzuri ndani?
Amina, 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 amina.
Uko ndani ya nini wewe?
Damu.
Uko ndani ya nini?
Damu ya mapepo.
Sema amen.
Ndio.
Haya inaitwa makafara ya utumwa.
Amina. Amina, amina.
Ni matambiko yalishatengenezwa.
Amen. Amina.
Ni matambiko yalishatengenezwa kwamba vizazi vitakuwa ni 1 2 3.
Amina. Ndio, amina. Amen.
Hata kwa kanisani kuna wakati mimi niwahi kushangaa, akija mgeni hapa, sema amina, anaweza akatoa mapepo kanisa zima.
Ndio. Ndio.
Unawaza nguvu za Apostle Kapanga ziko wapi? Alikuja Kamwela hapa, kila mtu ajiendemua tu. Jiendemua tu. Nikasema hivi ni moto ninaotembea nao au hawa watu wamerogwaje?
Amen. Damu, damu.
Au ni utisho wa sura na sauti?
Rangi inachangia.
Haya, baba ameondoka, ninarudi mimi tena mapepo yale yale.
Damu ina nguvu.
Ndipo nikagundua kumbe kumfungua mtu sio rahisi.
Ndio Baba, amina.
Ni afadhali umfundishe sana aelewe fundisho kuliko kukemea mapepo mengi
Amen. Ndio. Amen.
kabisa.
Amina.
Tunaweza kupiga kelele nyingi hapa hauelewi, tutaweka mikono, tutafumua, mwisho wa siku mapepo yamenyonya mpaka nguvu za wachungaji wangu wote.
Amen.
Haya ndio yanaitwa mapepo ya vita vya damu.
Amina.
Sema amen. Muangalie nyinyi wachungaji kama mnauamsha, muangalie, mjiangalie. Mjiangalie kama mnauamsha.
Nguvu Baba zimenyonywa.
Mimi naangalia na mwezi kanibishia hili jambo mliwaza mara saba saba.
Fire! Amina.
Yaani watumishi wote wa kina Edison wa kina nani lazima mjiangalie ili mvielewe hivi vita vinakwendaje.
Baba, amina. Amina.
Vita vinakwendaje?
Tusaidie. Amina.
Haleluya.
Ndio.
Kwa sababu kwa asili ya damu ya mwana kondoo inayokwenda kufundisha hapa ni mtu aliyefunguka na kiherehere.
Ndani, kutoka ndani.
Yaani akiona mtu aliyefungwa ni kama chakula chake.
Amen. Amina, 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 amina.
Ni kama vile simba hasubiri kuambiwa, ni kama vile simba.
Asubiri aambiwe. Amina. Oh, amina, amina. Amen.
Lakini kama vita vya damu vimesumbuka, hawa watu watakuwa na mioto ya msimu
Ndio. Amina, amina. Amen.
kila eneo. Amsha, amka, kama vile madaktari.
Amina. Naamka. Amen. Amen, amen, amen. Amina.
Yesu aliacha msaidizi mmoja tu anaitwa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kisha funguliwa ukapewa huyo, muombe akuongoze kisawasawa.
Amen. Amina, amina, amina.
Na akikuongoza huyo ataingia ndani ya ndoa, ataingia ndani ya nyumba, ataingia ndani ya kibali, ataingia ndani ya maisha.
Amen. Amen.
Kila palipo na ugonjwa patapona kwa jina la Yesu. Kwa nini? Unajua matumizi yake.
Ndio. Amina. Amina.
Lazima tuelewe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kabisa.
Amina.
Kabisa.
Amen.
Ipo injili inayohubiriwa ambayo usipoielewa sababu ndani yake ina nguvu, hutoki.
Ndio, amina. Amen. Amen. Ndio. Amina.
Sema amen.
Amen.
Nikibadilika hapa niwe mchungaji wa mshahara, yaani wewe kila mtu ataniona mimi mzuri.
Amina.
Kila mtu ataona mimi nini?
Wewe ni mzuri.
Si mchungaji wa mshahara.
Amina.
Very serious.
Ndio. Amina.
Nitakuwa nimekubaliana na damu ya utumwa.
Ndio.
Kwa hiyo tutabaki toka kwenye neno lenye nguvu, tutabaki kwenye utumwa. Kwa hiyo tutaweka sana faraja na kwamba vita havipo, shetani hayupo, alishafungwa, sasa unahangaika nini?
Ndio.
Na mtu akishakuwa ndani ya Kristo, amesema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ndio.
Hey.
Malizika. Amina Baba.
Hey, cheza wewe.
Amina.
Kuacha njia kuingia njia kuna matengenezo yake.
Amina.
Kuacha njia kuingia njia kuna namna yake.
Amen.
Hivi hivi kuacha nyumba kwenda kwenye mji, si unaenda kwanza moja.
Ndiyo Baba. Amina.
Bwana sifiwe.
Amen.
Hatari iliyopo na vile vita vya upande wa pili huvijui.
Ndiyo. Amina.
Mtumishi mmoja wa Mungu hapa aliwahi kufundisha, akwambia kuna watu wanakwambia Yesu alimaliza sadaka.
Amen.
Niwahi kupitia vita moja kwamba umeamuru sadaka ya kiagano, mwingine anaenda kupiga vita anakwambia sadaka ya kiagano ndio nini? Yesu alimaliza agano pale msalabani, alimaliza wikala gebaho.
Amina.
Yaani Mheshimiwa Samia amesema hivi, elimu bure. Aha, kama elimu bure basi mwache mtoto kaputula ichanike, nenda hivyo hivyo.
Nasikia ununue.
Sema amina.
Amina.
Kaputula imechanika, mwambie Samia ulisema elimu bure.
Bure.
Daftari sinunui, kalamu sinunui, tuone.
Amina Baba. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fasiri yake umepoteza uvuvio wote.
Amina, amina.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kama umenielewa aina ya kwanza ya damu ya makafara ya utumwa, sema amen, amen, amen. Damu ya pili. Kwa hiyo kwenye pointi hiyo andika, ni lazima kuishinda hii damu ya makafara, lazima.
Amina.
Mimi najifunza na najifunza kweli.
Ndio. Ndio.
Yaani naweza nikamwangalia Mshandete, nikamwangalia Mlungi, nikamwangalia Veneranda, nikamwangalia mama nani, najifunza vitu vingi sana mimi.
Amina Baba.
Alafu sina chuo kingine cha kujifunza tofauti na kweli.
Amen.
Yaani nakucheki tu mienendo yako, tabia zako, namna yako, mimi najifunza vitu.
Usipokuwa na wina sawa sawa.
Yaani najifunza kwa makini sana. Na nikiangalia nikaangalia hivi nasema Mungu wangu, mtoto yuko kwenye utumwa mkubwa sana.
Amina Baba, amina.
Na sielewi ni nani atakuja kumtoa.
Amen.
Najifunza jinsi vita kwako ilivyokuwa ngumu.
Amina, amina.
Lakini wakati huo wewe huioni kwamba hivi ninatembea, nimezungukwa, nimejengewa fence ya damu gani?
Ndio. Nalifika na
Nimejengewa fence ya damu gani? Hebu sema fence ya damu gani?
pesa ya damu.
Bwana, nikisema damu gani maana yake hiyo damu ni tabia ipi inayotembea kwenu? Na maisha yako yanatembea kwenye nini? Kuna fence kabisa imekujenga, imekuzunguka. Watu waliwahi kuzungusha ukuta wa damu ya makafara, kwamba watoto wa Veronica, Veronica amelala ndani anangorota tu, anamuota tu mzee Magonze, lakini wenzake nje wanakesha kama bundi, wanakesha kama mbuzi, wanakimbizana.
Amina Baba.
Na alivyo mtaalamu wa kufuga mbuzi, basi wanaingia humo ndani, wanazurura pale, kumbe ni wao wanafanya vikao pale.
Amen.
Hao mbuzi wenyewe hawako ndani ya damu ya mwana kondoo.
Ndio.
Sema amen. Yeye anasema wanagombana, yeye anasema wanacheza sana, wanacheza sana, wanacheza sana.
Amen. Amen.
Hey, sicheza na hii kitu bwana.
Amina Baba.
Hii ni michoro ya giza, hizi ni alama za giza.
Ndio. Ndio.
Nyakati ninazozinena hizi ni kisasi cha damu hiki.
Amina.
Huyu hawezi kuongoza pasipo damu.
Amen.
Huyu hawezi kutajirika pasipo damu.
Amen.
Huyu hawezi kupata upenyo pasipo damu.
Amen.
Lazima kuna mtu aumie kwa damu.
Ndio, amina.
Huyu hawezi kuolewa pasipo damu.
Amen. Amen.
Lazima amwangalie dada mzuri aliyetakiwa kuolewa na mtu fulani, halafu yeye anaolewa pale, anajengewa fence ya ile kafara.
Amina. Amen.
Amani yote imefungwa, uchumi wote umefungwa, hali ya ndoa imefungwa, wengine damu za ndani zimewekwa ndani ya damu, wengine mguu mmoja umewekwa ndani ya damu, wengine maneno yalishawekwa ndani ya damu.
Ndio. Amina. Amina. Amina, amina. Amen. Toka toka.
Unajitahidi kutumia nguvu, fenzi na kuzunguka,
Amen. Naipasua.
huwezi kutoka.
Amen.
Kama tutoke tupigane hivi vita vya damu.
Amina, amina.
Sema tupigane hivi vita vya damu.
Tupigane vita vya damu.
Hii habari ya kuniletea umaarufu kwa Kapanga hamna, ni uone umaarufu kwako.
Amina, amina, amina.
Iko namna mimi nikikuona natembea hapa nitafurahi.
Amen.
Nitasema hili ni jasusi limeshapona hili.
Amina.
Hili limeshinda vita hili.
Amen.
Hili mwisho wake ni hatari.
Amina, amina.
Sema amen. Sio nikuone mbele za watu na kuona kwa watu ndio mtu mcheshi, lakini kwako vipi?
Amen. Ndio. Amina Baba, amina.
Nakataa.
Amen, amen.
Kwako kumelala usingizi, kwako kumenuna, unajifanya mtu mwepesi sana wa mtu wa watu.
Amina, amina. Ndio, amina. Ndio, amen.
Alafu ukifa anakwambia alikuwa mtu wa watu kweli. Nilikwambia jambo moja, kila kinachoendelea katika nchi hii wewe kinakuhusu.
Amen. Amina.
Hebu jaribu kuwaza pale India.
Amina, amina.
Pale India tuna washirika wetu sisi.
Ndio.
Apostle Kapanga na washirika pale.
Amen.
Sema amen. Na washirika pale.
Amen. Ndio.
Lakini ndege ya India imeua watu 200.
Amina.
Vipi kama na mwanangu angekuwepo humo ndani angepona? Alafu jamaa mmoja ndio amesalimika.
Amen.
Jamaa mmoja watu 200. Juzi pale Mbeya watu 28.
Ndio. Amina.
Unaniambia nini? Ndio maana nikwambia uwe hapa, macho yako yatanuke sana.
Amina, amina.
Damu ya pili. Damu ya pili. Damu ya pili. Damu ya pili ni damu ya kafara ya ukombozi. Damu ya mwana kondoo. Ni damu ya kafara ya ukombozi. Damu ya mwana kondoo. Au ndio hiyo tunaita damu ya agano la mwana kondoo. Ese. Aya. Muda wangu hautoshi. Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amina, amina.
Nauliza tena, Yesu asifiwe.
Amen.
Nauliza tena, Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza. Ni muhimu maisha yako na kila kinachokuhusu kukiingiza ndani ya damu ya mwana kondoo.
Amina.
Yaani ukiandika pointi zangu hizi zitakusaidia sana, kwa sababu huna maombi mengi sana msimu huu. Yaani una maombi ya maelekezo. Ni muhimu sana kila kinachokuhusu, iwe biashara inakuhusu, iwe ndoa inakuhusu, iwe nyumba yako inakuhusu, ile mimba ya mtoto uliyembeba tumboni inakuhusu. Ni muhimu sana kuviingiza ndani ya damu ya mwana-kondoo. Wachungaji, kama mnamuombea mgonjwa, muingize ndani ya damu. Maisha yako magumu yaingize ndani ya damu. Ndoa yako inakutesa, ingiza ndani ya damu. Kuna magonjwa ndani ya miili ya watu, ingiza hiyo miili ndani ya damu. Usalama wako utapatikana hapo.
Amen, amen, amen.
Usalama wako utapatikana hapo.
Amen.
Uchumba wako ingiza ndani ya damu. Taifa lako ingiza ndani ya damu. Familia ingiza ndani ya damu. Ndugu zako ingiza ndani ya damu. Usalama wako wote unapatikana hapo. Pointi ya pili, usalama wa maisha yako unapatikanika ndani ya damu ya agano la mwana-kondoo.
Amina.
Damu ya agano la mwana-kondoo. Kabisa. Kabisa. Hata kama afya inakusumbua, hata kama mume anakusumbua, omba maombi ya kumuingiza ndani ya damu. Hata kama kuna magonjwa sugu, omba maombi ya kuingiza damu. Hata kama nyumba imefungwa kifungo kikubwa, omba maombi ya kuingiza ndani ya damu. Damu ya mwana-kondoo, damu ya agano. Na kuhakikishia vita vya damu vinapigana na damu. Pointi itakusaidia sana. Vita vya damu vinapigana na damu. Vita vya damu huwezi kupigana navyo kwa maombi. Hautaki kusema amina? Hautaki kusema amina? Mahali popote alipologwa ndugu, alipologwa jamaa yako, mahali popote ilipologwa ndoa, rafiki, bila damu haujachomoa nguvu zako. Bila damu haujaleta mabadiliko ya asili ya mbinguni. Bila damu haujatoka kwenye usingizi, haujaitoa familia kwenye usingizi, haujatoa ndoa kwenye usingizi, haujatoa biashara kwenye usingizi.
Amen, amen, amen.
Bila damu.
Amina.
Bila damu. Nisome kitabu cha Waebrania. Nisome kitabu cha Waebrania. Waebrania 9:9-12. Biblia inasema wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu pake, Wa milele. Bwana asifiwe. Basi ukiona ukombozi wa milele, maana yake kuna ukombozi usiokuwa wa milele. Ukiona ukombozi wa milele na kilichomuingiza ni damu, kumbe damu inamuingiza mtu mahali anapotakiwa kwenda. Unaweza kunielewa? Kumbe damu inamuingiza. Damu inaweza kumuingiza mtu kwenye magonjwa. Damu inaweza kumuingiza mtu kwenye furaha. Damu inaweza kumuingiza mtu kwenye laana. Damu inaweza kumuingiza mtu kwenye uzima. Hivi tunaelewana? Damu inaweza kukuingiza. Wakasema awe anachukia tu mume wake, awe anachukia tu mke wake, awe anachukia uchumba, lakini ni damu pekee ya msalaba inaweza kukuingiza wewe kwenye uzima, kwenye baraka, kwenye ushindi. Sijui kama naongea na watu hapa wanaonielewa. Ni damu pekee yake inaweza ikakuingiza wewe kwenye kile unachokitaka kwa jina la Yesu. Hatuwezi kuingia kwa macho, kwa maombi tulio nayo ni kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Hadi tuelewe kwamba kama damu ya ukombozi wa milele ni damu ya mwanakondoo, basi hiyo tutaingiza kila tatizo lililopo. Hii point nadhani umeishika vizuri. Jina la Yesu libarikiwe sana. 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 Tunapozungumza habari ya damu au habari ya kusafiri, pasipokuwa ndani ya damu ya mwanakondoo, safari yako huwezi kufika. Bible inasema kwenye kitabu cha Petro, Petro wa kwanza 1:5, inasema sisi tunalindwa. Tunalindwa na nini? Na nguvu za Mungu. Kumbe damu ya Yesu. Okay. Petro wa kwanza sura ya kwanza. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 5 anasema hivi, anasema mstari wa 4, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, usiotunzwa mbinguni kwa uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Aha, mstari wa 5, nanyi mnalindwa na nini? Na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo damu ya Yesu, nikiishi ndani ya damu, ulinzi wa mashetani hautaingia. Kitakachoingia ni ulinzi kutoka mbinguni. Linaitwa tambiko la Yesu Kristo aliye hai. Wanaoweka matambiko kwenye majumba wanalenga kulindwa, na kumbe ukitembea ndani ya damu, sema amina, maana yake unatembea ndani ya ulinzi. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Na kuacha kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 12 mstari wa 7. Na kuacha hapo kwa makini sana, kwa makini sana. Kutoka 12:7. Bible inasema, Biblia inasema, nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika mimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazofanyaje? Watakazo mla.
Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Kutoka 12 hiyo mstari wa 12 na wa 13. Sikia. Biblia inasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri. Usiku huo nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na mwanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. 13. Na ile damu itakuwa, na ile damu itakuwa ishara kwenu, na ile damu itakuwa ishara kwenu. Aya.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nisikie, nikiwa ndani ya damu ya mwanakondoo, hawa wachawi wote wanaonitafuta huko hawamuoni mchungaji Kapanga, wanaiona damu alafu inawalipua kwa shoti ya umeme.
Amina. Amina.
Ndoa yangu ikiwa ndani ya damu, wachawi wanaonitafuta kwa makafala yao hawamuoni mchungaji Kapanga, wanaiona damu inawateketeza kabla hawajamfikia Kapanga.
Amina.
Sijui naongea na watu hapa. Familia yangu ikiwa ndani ya damu, si iko ndani ya damu ya mwanakondoo? Maana yake ile familia haionekani dhidi ya vita vya kichawi.
Amina.
Wachawi wanapofanya mikutano yao waje kupambana na familia ya Kapanga, wanaona damu ya mwanakondoo.
Amen.
Kwa hiyo wanajikuta wanapigwa mishale, wanadondoka wote, wanakufa.
Amina.
Sijui naongea na watu hapa. Yaani ukifanikiwa kuingiza ukoo ndani ya damu, Biblia inasema na ile damu itakuwa ni ishara kwenu.
Amina.
Maana yake wakati mshale unapita, maangamizo yanapita, yeye malaika ataiangalia ile damu. Kumbe damu inaonekana. Kijiji hiki naweza kukiingiza ndani ya damu. Serikali hii inaweza kuwa ndani ya damu ya mwanakondoo. Viongozi wa nchi wanaweza kuwa ndani ya damu ya mwanakondoo. Sio, mnanielewa nyinyi watu?
Amen.
Sijui mnanielewa nyinyi watu? Kwa hiyo ukifanikiwa kuingia ndani ya damu, kitakachoonekana dhidi ya vita yoyote sio wewe, sio tumbo lako halitaonekana, mimba yako haitaonekana kwa wachawi. Huyo mtoto anayekusumbua analialia usiku hataonekana. Maisha ya uchumba wako hayataonekana. Kwa nini hayataonekana? Unatembea ndani ya damu, nayo itakuwa ni ishara, na hiyo damu itakuwa ni ishara kwenu.
Amina.
Hebu maliza andiko, itakuwa ni ishara kwenu. I say, kwa nini tunazidiwa vita? Itakuwa ni ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote litakalowaharibu.
Amina. Amina.
Likawaharibu. Yaani pigo lolote, kwamba Mungu atakaporuhusu kukomesha wachawi wa nchi, kukomesha wachawi wa familia, wenye haki wote wasije wakaguswa. Simama juu. Jesus. Naomba utumie dakika 5. Tulishaimimina toba sana katika miji yote ya nchi. Haya ni majira ya kushuka kwa Bwana na kumwambia Bwana, leo ni siku ambayo umenifunulia siri, na kama umenifunulia siri, natamani mimi kama nilivyokuzama ndani ya damu yako, nataka niingie ndani, nataka niingie ndani. Anza kuomba, nataka niingie ndani ya damu ya agano, damu ya agano la mwanakondoo. Ukifanikiwa kuyataja maneno haya bila kukosea, kuna jambo Mungu atakusaidia sana. Nataka kuingia ndani.